Jijini Rio de Janeiro, ikiwa ni kutokana na timu nyingine ambayo ilikuwa ituwakilishe katika upande wa masumbwi kukabiliwa na ukata mkubwa na hivyo kushindwa kwenda kushiriki walau yale mashindano ya mchujo kule nchini Venezuela. Kwa hivyo wenyewe wamejiondoa rasmi kutokana na ukata, lakini hawa wanaokwenda kutuwakilisha pia michezo mitatu na wenyewe bado wanalia njaa ama wanaganga njaa, na hivyo katika kuondoka ama safari yao itakuwa ni ya mafungu mafungu. Bwigane.
Ni si jambo la kufurahisha, jambo la kukera kidogo, lakini ndio hali halisi.
Jambo baya.
Ukosefu wa fedha unapelekea tunapeleka michezo mitatu tu, na kumbuka Oscar, michezo hii ya Olympic inaanza kutimua vumbi tarehe 5 ya mwezi ujao, mwezi wa 8 pale jijini Rio de Janeiro.
Mwezi Agosti.
Baadhi ya mataifa wachezaji nyota hawatokuwepo. Kwenye mpira kikapu kuna LeBron, wamesema wamechoka, kuna Stephen Curry hawatoenda.
Nahitaji kupumzika.
Kwenye golf kuna baadhi ya nyota kama kina Rory McIlroy hawatakuwepo, wanaogopa homa ya Zika. Lakini kwa sisi wa Tanzania ni masikitiko, kwa sababu pengine ungefanyika utaratibu wa kutafuta mipango madhubuti ya kupata fedha sehemu ili tuweze kupeleka wakilishi hasa wa masumbwi ambao kwenye qualifying matches kule Venezuela wameshindwa kwenda.
Ukata.
Ila kwa hao waliokwenda, tutarajia labda kama miujiza, maana sidhani maandalizi kama ni ya namna gani imefanyika kupelekea kupata medali kule Olympic.
Na licha ya kwenda Venezuela tu, hata mashindano ya Afrika mchujo walishindwa.
Wameshindwa.
Kwa hiyo Venezuela kwa mpata kama best loser. Na hata timu zinazokwenda katika upande wa riadha nafikiri na judo na wenyewe wamekwenda kwa best loser.
Sasa kwenda kama best losers ni dhahiri mpaka hapo tu tumeshashindwa.
Tumeshashindwa. Kwa tunakwenda kushiriki.
Lakini sasa ndio majaliwa tu, Mwenyezi Mungu atusaidie.
Tumsikilize katibu mkuu wa TOC, Kamati ya Olympic Tanzania, Philbert Bayi, yeye akiweka bayana kuhusiana na timu hizo ambazo zitakwenda kushiriki mashindano hayo ya Olympic kule jijini Rio de Janeiro mapema mwezi ujao wa Agosti.
Ili kushiriki michezo ya Olympic ya Rio, wachezaji wa ngumi, judo na kuogelea lazima washiriki michezo ya dunia, yani World Championships. Hii ndio utaratibu. Ushiriki kule, ukiqualify, huja qualify kwenye universality. Ukiqualify ni moja kwa moja umequalify. Riadha pamoja na mashindano ya dunia, mbio za masafa marefu, kulikuwa na mashindano ambayo yanatambuliwa na shirikisho la riadha la kimataifa, yani IAAF, michezo ya kiwanjani track and field events. Viwango vinakubalika pale tu ambapo viwanja vina vifaa vya electronic. Yaani hivi ni riadha nazungumzia. Lazima kuwe na vifaa ambavyo vinawezesha hawa watu kushiriki, kwa sababu utakumbuka kuna michezo walishiriki wachezaji wetu mbalimbali marathon na kwenye track, lakini kuna viwanja vingine kwa upande wa marathon lazima itambuliwe kwamba ni michezo ya qualifier ya Olympic Games ya 2016, lakini kwa upande wa track lazima uwanja huo uwe na vifaa vya elektroniki na ni uwanja ambao unatambulika vile vile na IAAF, yani chama cha riadha. Maandalizi ya timu hizo yote tatu yalikuwa magumu baada ya kutopata wafadhili, tuseme ukweli, wa kuwasaidia ili waweze kufikia malengo yao ambayo ni kufikia viwango vya kushiriki michezo ya Olympic 2016. Nikianza judo na ngumi, wao maandalizi ya timu hizi kwa sehemu kubwa yalikuwa yanafanyika katika vilabu vyao. Vilabu vyetu hapa sisi kwa upande wa ngumi na judo ni JWTZ, yani jeshi, alafu kuna polisi, kuna JKT, magereza na kadhalika. Kuna vilabu vingine vya mitaani vile vile vilikuwa vinaendelea mazoezi yao kwa ajili ya pengine ya kufika viwango hivyo. Kwa vile vyama husika havikuweza kuweka kambi kutokana na ukata, hata ushiriki wa mashindano ya kufika viwango, yani mashindano ya dunia, ya Afrika na maalum ambayo imeandaliwa na Afrika haikuwezekana. Na yenyewe wenyewe imeona kwamba hata juzi katibu wa BFT alizungumza kuhusu swala hilo hilo kwamba hali ilikuwa ni ngumu, hakuweza kushiriki huko. Mwaka jana, mwaka 2015, baada ya kupokea mwongozo wa nafasi za upendeleo universality, nazungumzia ngumi na judo, kwa baadhi ya michezo ikiwa pamoja na ngumi na judo, kamati ya Olympic Tanzania iliomba nafasi hizo kwa michezo tajwa, yani ngumi na judo, tuliomba nafasi hizo sisi. Na mkumbuke maanake ni kwamba nafasi hizo inatolewa wakati mwingine kama umeshiriki, kama una data yako au ukishiriki kwenye mashindano ya dunia, ndio inaweza kukupa nafasi ya kwanza kuweza kuchaguliwa kwenye nafasi hizo. Hivi karibuni kamati ya Olympic Tanzania ilipokea jina la mchezaji wa judo Andrew Thomas Mlugu kilo 73 kama mwakilishi pekee wa nafasi ya upendeleo kutoka judo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sasa judo nao wamehusishwa kwenye nafasi ya upendeleo. Kwa kuwa hatukupata jibu kutoka kwa upande wa ngumi, ina maana nafasi hiyo wameikosa. BFT wako karibu na kamati ya Olympic. Sina taarifa yoyote kuhusu hilo.
Whether ya maandishi, taarifa nilionayo mimi ni wao, mimi kuwaombea universality, na wao kwenye kwenda kwenye mashindano ya dunia hawajaenda, kwenda kwenye mashindano ya Afrika Yaounde hawajaenda. Haya mengine mimi ya kuzungumza kama kina Mashali mimi sijui, wala sijui kwanza kwamba professional sasa hivi wanashiriki kwenye mashindano ya Olympic Games. Chama inawasiliana International Federation na AIBA kama ulivyosema, sisi kamati ya Olympic hatuwasiliani na AIBA. Kwa hiyo siwezi kujua. Mimi nafikiri ingekuwa ni wakati mzuri sana wakati walipopata taarifa hizo, kamati ya Olympic ingearifiwa, kwa sababu wachezaji ambao sisi tuliwafanya accreditation wanajulikana, sio kina Mashali. Sawa? Kuna wachezaji kina Kidunda, kina nani wa mwanzo wale ambao ndio tuliwaandikisha sisi, lakini hao wengine hatuna taarifa nao.
Kwa maelezo ya Philbert Bayi ni kwamba kuna ukakasi mkubwa mno,
Kuna sintofahamu na kuna usamjo, ubabaishaji mwingi mno unaendelea. Kwa maelezo ambayo tumemsikia hapa katibu mkuu wa kamati ya Olimpiki Tanzania Philbert Bayi, huyu ni mmoja kati ya wanariadha ambao walileta heshima kubwa kwa taifa.
heshima kubwa.
Michuano ya Churchill ya Jumuiya ya Madola kule New Zealand alifanya mambo makubwa sana, alileta medali, ndio kizazi cha mwisho kuleta faraja kwa Watanzania katika riadha.
74
Lakini kauli yake anayozungumza Philbert Bayi ni kama kuna ukakasi wa mipango, hasa kwa upande wa watu wa ngumi. Mambo yao mengi wanayazungumza, lakini kamati husika ya Olimpiki haijui, haina A wala B.
haifahamu,
Taarifa za uwepo wa professional boxers katika michuano ya Olimpiki ndio kwanza TOC wanasikia.
hawana, anazisikia
Ni mambo ya kushangaza. Inabidi tumtafute Makore Mashaga atupe picha kamili, kwa nini kwanza wameshindwa kwenda.
na acha hiyo. Na hata mabondia anasema yeye amekuja kusema kwenye vyombo vya habari kwamba Mashali ndio angekwenda kwenye mashindano ya mchujo kule Venezuela, lakini wao walikuwa wanafahamu ni mabondia wengine kina Kidunda sijui.
Sasa kama kamati ya Olimpiki haina taarifa, Oscar, wana BFT wanafanya kazi vipi? Ndugu yangu rais nani yule wa BFT yule?
Kuna siku tulikuwa tunazungumza hapa BFT anaitwa Makore Mashaga,
Tumtafute yule bwana yule. Makore ni katibu, kuna bwana mmoja hivi, rais mmoja Rwakatare yule bwana yule Muta yule, watupe majibu.
kuna rais wake anaitwa Muta Rwakatare.
Yani kuna ukakasi, kuna ubabaishaji upi hapo?
Kwa nini hakuna mawasiliano?
Kwa nini hakuna communication? Wake hawa TOC ndio baba wanaosimamia, hao ndio wawakilishi wa kamati ya Olimpiki ya dunia, wao ndio waratibu wakuu.
Kamati ya Olympic wanaratibu masuala yote ya Tanzania.
Kama hakuna taarifa kwenda kwao, hamwezi mkashiriki. Mnashiriki vipi?
Sasa unahisi timu zenyewe zinazokwenda kushiriki ambazo zimepenya chana na masumbwi ambao kuna ubabaishaji lakini wamefeli, judo, uogeleaji na riadha, wote kwa mgongo wa best loser.
Communication breakdown hapa. Kuna judo wametajwa hapo ambao wote wameingia kwa best losers, mlango wa uani.
Kwamba nafasi ile, kwamba mlango wa uani, kwamba hakuna namna, sasa mmeshindwa, lakini twendeni tu. Maandalizi yao wenyewe hakuna, wanakwenda wanaondoka kuanzia tarehe 24 kwa mujibu wa katibu, lakini hakuna kempu yoyote ambayo watakaa kwa ajili ya maandalizi kwa sababu hakuna fedha, na wenyewe wanasema wanajaribu kuwasiliana na serikali kwenye mashindano huko huko, utajua mbele kwa mbele
Kwa hivyo wanaenda kudondokea kwenye mashindano huko huko bila maandalizi ya kambi yoyote. Miujiza, tumwombe Mungu tu.
tunaenda kushiriki. Tuachane na hayo ya Olympic mtazamaji, kama ulivyosikia mwenyewe ni kwamba timu hizo tatu zitatuwakilisha kule jijini Rio de Janeiro mapema mwezi Agosti. Ni timu ya uogeleaji, judo pamoja na riadha. Masuala ya masumbu yenyewe ukata umewalazimu kujiondoa ama kushindwa kushiriki. Tuachane nayo,